Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh na.
Unavaa kwanza?
Miwani? Wani vaa.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Khalid Chukuchuku, kumbuka ni afisa habari wa KMC. Bana, kwanza mazingira na hali ya leo kwanza ikoje ikiwa leo ni Media Day kuhusu KMC?
Hali iko nzuri, tunafurahia waandishi wengi wamejitokeza ikiwepo na Manara TV. Ni miongoni mwa TV ambazo zimefika kwa ajili ya kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika uwanja wa KMC Complex, lakini pia kujua namna ambavyo timu yetu inaendelea. Kikubwa zaidi tunafurahi, tumetoka kucheza mchezo dhidi ya Singida Black Stars, tumeshinda na sasa hivi tunaanza maandalizi kwa ajili ya mchezo ambao unafuata.
Kiujumla watu wanataka kufahamu kwanza timu, uongozi pia ukoje kwa msimu huu?
Uongozi uko vizuri, uongozi uko na matamanio yale yale ambayo mara nyingi wamekuwa wako nayo, kuiona timu inakuwa timu ya ushindani na msimu huu kukusanya alama nyingi zaidi kuliko msimu uliopita, na huwezi kukusanya alama nyingi kama utashindwa kuzifunga timu aina ya Singida na timu zingine. Kwa hiyo matamanio yetu ni kuiona timu inakuwa timu ya ushindani zaidi ya vile ambavyo watu wanaijua.
Watu wengi wanatamani hasa hususan mashabiki wanachama pia wa KMC hapa Kinondoni kuiona timu yao ikirejea katika michuano ya kimataifa kwa maana kombe ya shirikisho, lakini pia hata ligi ya mabingwa. Mikakati hiyo iko vipi? Unaiona hiyo?
Mikakati ipo, tunaendelea kuboresha timu, kuifanya timu kuwa ya ushindani. Iko siku timu itarejea tena kwenye mashindano ya kimataifa na itafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu, na kila kitu kinawezekana taratibu taratibu, muda ukifika basi Watanzania watakiona kile ambacho sisi kama KMC Football Club tunakiandaa na wao watakuja kuenjoy nacho.
Kuna majeraha pengine kwenye kikosi ama kuna wachezaji wanakosekana?
Wachezaji takribani wote wanapatikana kwenye mazoezi isipokuwa mchezaji mmoja Fabian Mutombola golikipa, yeye ana matatizo kidogo, lakini waliobakia wako tayari. Tunasubiria siku ya Ijumaa kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga tuone watu gani ambao mwalimu atawachagua kuanza hiyo mechi, na ikitokea watopata nafasi basi wataiwakilisha vizuri klabu yetu, na mwisho wa siku tutakwenda kupambana kwenye mchezo kwa ajili ya kupata alama tatu.
Utani umekuwa mwingi sana kwa maafisa habari na watu wanaamini kwamba nyinyi pia mna mechi yenu. Ni kweli?
Of course ndo mpira si vita, kuna maisha nje ya mpira. Sasa sisi tumewekwa kwenye hizi position kwa ajili ya kuconnect kati ya mashabiki na wachezaji, mashabiki na management. Kwa kuna njia tofauti tofauti za kuweka connection, lakini njia ya utani ndio imekuwa connection nzuri zaidi ambayo imewafanya mashabiki wamekuwa wanavutiwa nayo na mwisho wa siku wajitokeza kwa wingi kuja kutazama michezo yetu.
Kila mmoja huwa na role model wake. Ali, nikikuuliza wote kwa ujumla, hata wale wa zamani maafisa habari, role model wako hasa ni yupi?
In such sio role model, ila napenda namna ambavyo walikuwa wanafanya kazi.
Naam.
Watu wanaweza kaona unafiki kwa sababu ni mic ya Manara TV, lakini Haji Manara ni moja ya mtu ambaye ameipa thamani hii position.
Hakuna unafiki.
Hii position ilikuwepo, lakini ile thamani ya maafisa habari imekuja baada ya Haji Manara kufanya kazi kama afisa habari.
Ndio.
Kwa thamani ikapanda, ndio maana hii tuko kwenye hivi vilabu, thamani ilitengenezwa na yeye, wala sio unafiki, wala siwezi kupepesa macho kwenye hili.
Mnamisi sasa katika kazi yake?
Si generation, si kila watu wana generation yao.
Yaani wewe binafsi yako unamisi Haji Manara kwenye hii kazi?
Walikuwepo wanafanya vizuri na wao.
Unatamani angekuwepo?
Ingekuwa sasa sometimes vita hata huwezi kumtania blaza.
Ndio maana mwanzo umesema kwamba unafiki kwa sababu kuna kitu umekiweka mbele yako, na ndio maana nikakuuliza tu unatamani au pengine unamisi kwenye huo ufanyaji kazi wake na hivi sasa hayupo.
Na miss kwenye industry.
Ndio hiyo hiyo.
Yaani sio tu afisa habari, hata angekuwa kwenye position nyingine yoyote. Ni mtu ambaye anafahamu mpira, ukiwa naye kwenye kitu anza kushauri vizuri na jambo likaenda. Kwa hiyo for me ni mtu ambaye amefanya kazi vizuri. Sisemi na miss, lakini ni mtu ambaye tungekuwa naye kwenye industry kuna kitu angekiongeza.
Ushai kuchukiwa na watu kwa sababu ya kazi yako ya kuisemea KMC?
Hii kawaida watu wanasema kwenye urojo hapakosi porojo. Tunaelewa?
Mashabiki wa Simba na Yanga wakimaindi kwa nini timu zao mnazizuia, washawahi kukumaindi?
Hivyo vitu sijai kukutana navyo.
Haujawahi kukutana navyo kabisa.
Sijai kukutana navyo.
Sawa.
Ziko vile vitu vya kawaida tu kwamba kuna mtu tu anaye akupendi tu bila sababu. Wao watu wapo duniani, yaani mtu damu yake haikutaki. Kwa watu wapo, unatakiwa ukubali, wabebe uende nao.
Unawashauri nini sasa watu kama hao?
Una cha kuwashauri, ndio njia aliochagua kupita. Huwezi kumbadilisha mtu njia aliochagua kupita. Yaani leo hii mimi ningekuwa napendwa na watu wote duniani, Basi inawezekana unachokifanya sio sahihi. Yaani ukiwa unafanya kitu hakina changamoto, unachokifanya sio sahihi. Tafuta kitu kingine ambacho kitakuwa kina changamoto. Hiko ndio kitu sahihi ya kukifanya.
Wanasema mshindani wako mkubwa sana ni Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United. Huwa anakutania sana.
Wala hatujai kutaniana hata kidogo.
Wala hata mna utani.
Masanza ndo mtu ambaye tunataniana sana.
Masanza. Na ulimbonda juzi hapa.
Bila shaka mbili bila safi kabisa.
Unamwambia nini Masanza?
Masanza si anatakiwa apokee simu, nampigia simu tangia juzi apokee. Sasa si kama yuko salama au vipi? Mimi kama mtapata nafasi ya ndugu zake wa karibu akimpigia simu, mwambie mimi nampigia simu zangu apokee.
Ni kwa sababu ya matokeo ya
Sijui, inawezekana matokeo. Unajua wana mpira. Mpira kila mtu ana namna gani, namna yake anavyoipokea.
Ndio. Waambie neno lolote wana michezo wote kwa ujumla Tanzania kuhusiana na KMC, lakini pia na mpira wetu kwa ujumla.
Kwanza niwaambie wakazi wa wilaya ya Kinondoni. KMC Football Club ni timu yao. Yaani kodi zao ndizo zinaifanya hii timu iwe inaendeshwa. Kwa hiyo tunatamani kwenye mechi zetu waje kutusupport kwa wingi kwa sababu hii ni timu yao. Kinondoni, KMC manake ni Kinondoni. Kwa hiyo wanapokuja kutusupport manake watakuwa wanatupa nguvu kuhakikisha timu yetu inakuwa moja ya timu ambazo zinashindana sana.
Ndio. Asante sana.
Nashukuru.
Okay, asante. Mtazamaji wa Manara TV ambaye umetoka kumsikia hivi sasa ni msemaji afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku akizungumza yale mengi ambayo amezungumza yeye. Kwa kile ambacho amekizungumza siongezi wala sipunguzi. Jina langu David Felician D7 Mzoa Zengwe. Kumbuka hii ni Manara TV. Asante na siku njema.